Wananchi wanasema bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Sasa najua mnaweza kufanya kwa kiburi mnachotaka na mkaita uchaguzi. Hautakuwa uchaguzi mbele ya wananchi, hautakuwa uchaguzi mbele ya jumuiya za kimataifa, na hautakuwa uchaguzi mbele ya Mungu. Sasa ndugu wa Tanzania wenzetu wa Dodoma, kwanza tunashukuru sana kwa jinsi mlivyojitokeza. Hii Dodoma hii ni mara ya kwanza mmetisha namna hii. Maana yake no reforms no election imeeleweka. Uongo kweli? CCM wakiitisha mkutano kama huu, shule zote zinafungwa. Uongo kweli? Watu wanasomwa toka Mrijo, toka Kongwa, toka si wapi. Si walikuwa hapa si na siku inaitwa siku nini? Nani day wanaita? Si Samia Day. Wamesombana mkoa mzima. Alafu wakawa wachache kama kikao cha familia fulani. Na mimi juzi niliwaambia hivi, tunawapa challenge. CCM wakihutubia mkutano kwenye mkoa, wanahutubia mkutano huu mkoa mzima. Hawana uwezo wa kwamba wawe na timu mbili zigawanyike kwenye mkoa. Leo mimi na katibu mkuu tumegawanyika kwenye mkoa wa Dodoma. Katibu mkuu amegonga mikutano minne na mimi minne, mikutano 8. Tumeenda Kongwa, tukatoka Kongwa tukaenda wapi? Mpwapwa, na pale panaitwaje pale tuliposimama njiani pale? Kazania. Kazania sio? Katibu mkuu ameenda si Mrijo, si wapi, Pahi, Mrijo na Kondoa mjini, na yuko hapa. Sasa wao wakifanya hivyo, athari watakayoipata, watakosa watu wa kusomba kuja hapa. Kwa sababu wale watu ambao wangeenda kuwahutubia kule wameshasomba, wameleta mjini. Na kama wanafanya hapa, kama ni mzee wa Sira, ni mzee wa Sira. Wakigawanyika pia imekula kwao. Uongo kweli? Kwa hiyo tunawashukuru. Tumekuja kwenu wa Tanzania kuapili kwenu kuhusu ishu ya uchaguzi. Na Baba Askofu nitakupa nafasi usalimie. Baba Askofu Mwamakula tuko naye, mpigieni makofi. Tumekuja kwenu kuhusu masuala ya uchaguzi. Kwa nini tunazungumza kuhusu uchaguzi? Kwa nini kila aliyesimama hapa anasema kuhusu uchaguzi? Nchi hii inaongozwa kwa propaganda. Tusipofafanua mambo to the dot, wanaweza kupata nafasi ya kupenyeza uongo. Ukifungulia redio za nchi hii, ukifungua redio za nchi hii, magazeti ya nchi hii, TV za nchi hii, ukisikia wanavyomzungumzia Rais Samia, Chawa, vyombo vya habari mnasikia wananchi wamesemaje? Kazi ya vyombo vya habari namba 1 duniani ni kuhabarisha watu. 2 ni kuelimisha watu, kuambia watu ukweli. Kwa sababu na hapo tuelewane vizuri, mtulie tueleweshane. Mpigania haki za watu weusi anaitwa Stephen Biko, aliuawa Afrika Kusini. Alisema koti moja huwa naipenda sana. Alisema hivi, the most potent weapon in the hands of the oppressor is the mind of the oppressed. Kwa Kiswahili naweza nisiwe Kiswahili kisiwe sahihi sana. Nisikilize, tutulie, kamanda tutulie. The most potent weapon In the hands of the oppressor is the mind of the oppressed. Silaha kubwa anayoitumia mdhalimu dhidi ya mtu anayedhulumiwa ni akili ya mtu anayedhulumiwa au ni ubongo wa mtu anayedhulumiwa. Usipokuwa na uelewa, huwezi kujua unavyodhulumiwa. Usipokuwa na uelewa, unaweza kutishwa hata na kivuli chako ukakimbia. Kwa hiyo kazi ya vyombo vya habari ni kuelimisha umma. Umma ujue unavyoibiwa, rasilimali zao ni zipi, nchi yao ikoje, ili mfanye maamuzi, informed decision wanaita wazungu, maamuzi ambayo yana taarifa. Ufanye maamuzi yenye uelewa, informed decision. Watu wetu wanapewa chumvi, wanapiga kura kwa sababu they are not informed, hawajui kitu wanachofanya uzito wake. Na ndio maana nataka mtulie kabisa, tueleweshane. Najua mnatupenda, lakini tulieni. Sasa ukisikiliza redio za nchi hizi, namzungumzia Samia, unaweza ukafikiri tuko Marekani, unaweza ukafikiri tuko Uingereza au tuko nchi iliyoendelea sana. Ukishuka chini ukaona maisha ya watu, unaweza kulia. Tulienda Kongwa ambako Spika Ndugai tulikuwa naye bungeni, amekuwa mbunge kwa miaka 25. Na mkoa wa Dodoma tuseme kwa ujumla, ukiacha barabara hii kuu ambayo imejengwa hata kabla ya Mwalimu inayoenda Mwanza, niambie barabara nyingine. Na ukiacha hii ya kwenda inayopita Kondoa Arusha, na hii hapa mashimo ambayo yamejengwa hapa, mashimo tu, unaweza kucheza draft hapo kwenda Iringa hapo. Yaani ni barabara imejengwa haina miaka mitatu. Mimi nilikuwa Ujerumani, kuna barabara za mwaka Komo, kuna barabara za mwaka 1490 zipo hazijawahi kubomoka. Leo hiyo barabara imejengwa haina miaka hata mitatu. Unaweza kucheza draft kwa au ile nini tunaita kwa Kikuli ubwei bao. Yani sio. Sasa ukiacha hizo barabara, kuna barabara gani nyingine hapa mkoa wa Dodoma? Sasa ndugu zangu, ukisikiliza redio zetu zinazungumza kuhusu huyu mama, utafikiri watu wana maisha mazuri. Kumbe watu wana matatizo makubwa. Na ukishuka chini Dodoma, watu wanaishi kwenye vichuguu vinaitwa nyumba, miaka 63 baada ya uhuru wa nchi yetu. The most potent weapon in the hands of the oppressor is the mind of the oppressed. Watu wetu wanaumizwa, nchi yetu inateketezwa, watu wetu wamefanywa maskini, umaskini wa kutengeneza, kwa sababu watu wetu hawana elimu ya kutosha, hawaelewi uzito wa maana ya kuwa rais wa nchi. Watu wanafanya comedy kwenye urais wa nchi. Urais wa nchi hauhitaji majaribio, unahitaji complete mind, ajue anabeba moyo wa watu milioni 65. Na michezo hii mingi inaanzia kwenye sheria zetu, kwenye katiba yetu. Ndio maana tumekuja kuzungumza na nyie wenye nchi. Katiba yetu japo mbovu, japo hii hapa ya mwaka 77. Tawasomea vifungu kama vitatu, alafu nitajenga hoja zangu around hapa. Inasema hivi, ibara ya 8. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki jamii. Na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii, kwamba wananchi ndio msingi wa mamlaka yote. Serikali yoyote itakayokuwa madarakani itapata mamlaka yake na madaraka yake kutoka kwa wananchi. B, lengo kuu la serikali. Hiyo serikali iliyopata mamlaka kutoka kwenu, lengo lake kuu, lengo namba moja, kama hakuna hilo lengo haina maana ya kuwepo. Lengo kuu ni ustawi wa wananchi. Ustawi. C, serikali itawajibika kwa wananchi. Sasa serikali itapata mamlaka yake kutoka kwenu, maana yake nini?
Kwamba badala ya sisi wote kuwa marais, tunachagua mtu mmoja kwa niaba yetu, tunakaimisha sovereignty yetu kwake, kwamba akitupa order tumsikilize, akikomandi jeshi letu limsikilize, akikomandi vyombo vyetu vifanye. Tunampa hayo mamlaka kwa niaba yetu. Sisi wote hatuwezi kuwa marais, hakuna atakaye komandi mwingine, kutakuwa na chaos. Tunachagua bunge. Badala ya nyie watu wa Dodoma twende pale ubungeni, watu wa Tarime waje, watu wa Musoma waje, watu wa Chamwino waje, watu wa kila sehemu Ubungo, sio waje, Lindi, Mtwara waje hapo. Huyo aseme tuna shida na kiwanda kwa serikali, huyo aseme tuna shida na maji. Hakutakuwa na ukumbi wa kutosha, kutakuwa na chaos. Tunachagua mtu mmoja kwa niaba yetu akasimamie mambo yetu, sio mambo ya mke wake na watoto wake, akasimamie mambo yetu. Katiba inasema hivi, na katiba inasema serikali itawajibika kwa wananchi kupitia bunge. Kazi ya bunge ni tatu tu. Mimi nimekuwa bungeni. Kazi ya kwanza kutunga sheria, registration, kutunga sheria, ndio maana inaitwa legislature. Kazi ya pili kuisimamia serikali, na kazi ya tatu kuiwajibisha serikali isiposikia. Kazi ngapi? Sasa kutunga sheria, mbunge anapaswa kwenda kutunga sheria nzuri, kwa sababu ni mwakilishi wako. Mbunge ni taxpayer representative, ni mwakilishi wa mlipa kodi. Kutunga sheria nzuri, kwa sababu sheria ni sheria tu. Ukisikia polisi anasema tii sheria bila shuruti, sio sheria zote tunapaswa kutii. Sheria za kijinga mbaya hatupaswi kuzitii, tunapaswa kuzidefy. Kwa sababu watu wa Dodoma, kwa sababu sheria ni nini? Hata wakoloni walitunga sheria ya kuuza na kununua binadamu, na ukikataa kuuzwa au kununuliwa umevunja sheria na unapata adhabu. Sasa ilikuwa sheria nzuri? Kisa tu ni sheria, ni sheria nzuri? Ndio maana hao wanatuambia ujinga, tumetunga si sheria. Hatuwezi kutii sheria za kijinga. Ndio maana tunakuja kwenu wenye mamlaka ya mwisho na nchi hii. Sasa kazi ya mbunge ni kutunga sheria. Kazi ya mbunge ni kuisimamia serikali. Kazi ya mbunge ni kukuwakilisha wewe na kuiwajibisha serikali. Serikali isiposikia, mbunge aishughulikie. Ibara ya 9 nasema hivi: lengo la katiba hii ni kuwezesha ujenzi wa Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar au chochote kati ya vyombo vyake na udugu na amani, kutokana na kufuata siasa ya ujamaa na kujitegemea ambayo inasisitiza utekelezaji wa msingi ya kijamii ya kijamaa kwa kuzingatia mazingira yaliyomo katika Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo mamlaka ya nchi na vyombo vyake vyote vinawajibika kuelekeza sera na shughuli zake zote katika lengo la kuhakikisha kwamba shughuli za serikali zinatekelezwa kwa njia ambazo zitahakikisha kwamba utajiri wa taifa unaendelezwa, moja, unahifadhiwa na unatumiwa kwa manufaa ya wananchi wote kwa ujumla, na pia kuzuia mtu kunyonya mtu mwingine. Kwamba katiba inasema utajiri wa taifa unaelekezwa kwenye kuhakikisha kwamba unakuendeleza wewe na kuzuia mtu mwingine kunyonya mtu mwingine. Kwamba matumizi ya utajiri wa taifa yatatilia mkazo maendeleo ya wananchi na hasa zaidi yakielekezwa kwenye jitihada za kuondosha ujinga, maradhi na umaskini. Actually, cha kwanza umaskini, ujinga na maradhi. Kwamba utajiri wa nchi yetu utaelekezwa katika kuondoa nini? Umaskini, ujinga na maradhi. Ndiyo makubaliano yetu na watawala wote waliopo madarakani. Samia alipo hapa alisema, naapa kwamba nitaitetea, nitailinda na kuihifadhi Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Na katiba inasema kazi yake serikalini iwe ni kusimamia utajiri wetu Ili kuendeleza watu. Lengo kuu la katiba hii na serikali ni kufanya ustawi. Kwa kufanya ustawi maana yake nini? Uwe na kazi ya kufanya, uwe na chakula, utibiwe pazuri, uendeshe gari inawezekana, ulale pazuri, uishi vizuri. Na katiba ina insist kwenye utajiri wetu kutumika katika kutuendeleza sisi. Utajiri wetu ni upi? Nchi yetu ina ukubwa wa kilomita za mraba 945,000. Alikuwa anazungumza wakili Matata, amesema Mwalimu alisema ili nchi iendelee inahitaji mambo mangapi? Manne. Inahitaji watu. Mwalimu alisema kuhusu watu. Leo tuna watu milioni 63. Inahitaji ardhi. Mwalimu alisema cha pili nini? Cha tatu akasema siasa safi, siasa na uongozi bora. Sasa watu tunao, ardhi tunayo, na tukizungumza kuhusu ardhi ndio imebeba utajiri wote. Mapinduzi yote duniani mnayojua, vita zote duniani zinapigana kwa sababu ya ardhi. Ukisikia Palestine wanapigana na Israeli leo, wanapigana kuhusiana na nini? Ukisikia Ukraine na Russia wanapigana kuhusiana na nini? Kwa sababu ardhi ndio inabeba utajiri wote. Kwa katiba yetu inazungumza kuhusu utajiri. Ardhi yetu ni kilomita za mraba 945,000. Afrika ina nchi 54. Sisi ni nchi ya 10 kwa kuwa na ardhi kubwa kwenye bara la Afrika, ya 10. Kwa hiyo tunazidi nchi 44 kwa landmass. Sasa ukichukua nchi ya Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, ukiziunganisha pamoja nchi zote za Afrika Mashariki kwa ukubwa zina kilomita za mraba 890,000. Sisi peke yetu nimewaambia ngapi? 945. Na ardhi yetu ambayo ndio utajiri namba moja inabeba nini? Inabeba maji. Tanzania ni nchi ya kwanza kwa kuwa na maji baridi. Nikizungumza maji baridi yasiyokuwa na chumvi, maji mazuri, maziwa, mito, maji ya chini. Pale Kimbiji na Mpera tuna maji ambayo ni mengi kuliko maji yote bara la Afrika. Ukiyatoboa ile Dar es Salaam inazama. Kwa hiyo tuna maji, ukiacha ziwa Victoria ambalo ni ziwa kubwa kuliko yote Afrika, la pili duniani liko Tanzania. Tuna ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani ziwa Tanganyika, yako Tanzania. Tuna mlima mrefu kuliko yote Afrika, wa pili duniani, mlima Kilimanjaro wenye maajabu na theluji juu yake. Baada ya mlima Everest ndio wa pili. Tuna madini yanaitwa Tanzanite, hayapatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Tuna makaa ya mawe, tuna chuma. Chuma chetu ni mlima kabisa, huko sehemu inaitwa Liganga, unaweza kuchimba miaka 100 huko Tanzania. Tuna nickel na cobalt pale Kabanga, Kagera, madini yanayotumika kutengeneza injini za ndege na betri za simu mnazozitumia yanatoka Tanzania. Tuna uranium, madini yanayotumika kutengeneza mabomu ya nuclear yako Singida, yako Selous. Tuna gesi futi za ujazo trilioni 54.5, nchi ya tatu Afrika nzima. Tuna dhahabu. Dhahabu ukianzia kwetu Tarime dhahabu, ukienda Musoma dhahabu, ukisogea kidogo ukaja ukitaka kuingia Bariadi dhahabu, Ngudu hiyo yote ni dhahabu. Ukija Geita dhahabu, Kahama, Bukombe, Shinyanga, njoo sogea mpaka Dodoma dhahabu, Singida dhahabu, Ruangwa, Chunya, Mbeya dhahabu. Nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani, duniani. Na leo ukiangalia kwenye soko la dunia, bei ya dhahabu per gram, ounce per gram ni shilingi 310,000. Sasa nikisema gramu ili tuelewane vizuri, ukichukua wembe mzima ule, ukivunja kale kawembe kamoja ndio gramu moja, 310,000. Sisi ni nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi. Yanatoka matofali maroli na maroli ya dhahabu kwenye nchi kila iitwapo leo. Wazungu wamejenga viwanja vya ndege ndani ya migodi yao pale Tarime, hakuna anayejua. Madhahabu yanatoka, ndege zinatua pale, breki ya kwanza huko zinakokwenda. Viwanja vya ndege Geita, viwanja vya ndege Bulyanhulu, Na sasa hivi wameanzisha Sengerema, mgodi mkubwa. Ndege zitatua pale, zinaondoka na dhahabu zetu. Sisi maskini tuna kila kitu cha kutufanya tuwe matajiri. Tuna bandari, urefu wa bahari yetu ni kilomita 1600 kutoka Mtwara mpaka Tanga, na nautical maili 200 kuingia ndani. Tuna mbuga ya wanyama namba 1 duniani. Hakuna nchi inayolingana na sisi kwa mbuga za wanyama. Chukua Selous, Ngorongoro, Serengeti, Mikumi, Ruaha, Mkomazi. Hii ya Tanga inaitwaje? Hii inayoenda tena iko kwenye maajabu sana, imeingia Saadani, imeingia mpaka ni mbuga pekee inayoanzia nchi kavu mpaka baharini. Tuna maua ya Mungu, kuna Garden of God hapa Tanzania, iko Kituro, sijui hata kama mnajua. Kuna maua alipanda Mungu mwenyewe. Unatembea zaidi ya kilomita 50 unakutana na maua ya kijani, mekundu, aliyepanga yeye mwenyewe. Yanaanza labda kijani, unatembea unakutana mekundu kilomita 2, unakutana meupe kilomita 3, unakutana na papo, kila rangi unayojua duniani. Wazungu kwa maelfu wanatua pale kila siku ya Mungu. Kwa nini watu wetu ni maskini? Katikati ya utajiri huu, kwa nini watu wetu ni maskini? Mwalimu Nyerere alisema, na wakumbusha, ili nchi iendelee inahitaji mambo mangapi? Inahitaji watu, inahitaji ardhi, tunahitaji siasa safi na uongozi bora. Watu tunao, tuko milioni 63. Ardhi tunayo na vyote nilivyowaambia. Nini kinakosekana? Nini kinakosekana? Nini kinakosekana? Siasa safi na uongozi bora. Tatizo la nchi hii, ili tuitibu once and for all, ni uongozi wa nchi hii. Ni tatizo la kiuongozi. Tukilitibu tumemaliza mzizi wa fitna wa nchi na kila mtu ataishi vizuri. Ndio maana tumekuja kwenu kuzungumza kuhusu uchaguzi. Asije mtu, kwa sababu nchi hii ujinga ni mwingi. Wanaweza kuja hapa wakawaambieni, oh, wale walikuja kuzungumza kuhusu uchaguzi, kwa sababu uchaguzi unawahusu. Wanawafanya nyie muhisi uchaguzi hauwahusu nyie. Wanazungumza uchaguzi kwa sababu uchaguzi ndio mzizi wa fitna wa nchi hii. Kenya wanasema siasa mbaya, maisha mbaya. Tunaelewana vizuri? Siasa mbaya. Kwa hiyo tukitibu tatizo la kiuchaguzi na la kiuongozi, tukapata competent leaders, watu wanaochaguliwa kutokana na meritocracy, what you have in your head, sio unamjua nani, tumetibu tatizo la nchi hii. Hebu fikiria hivi. Nyika amezungumza kitu kizuri sana. Mwalimu Nyerere aliyefanya mambo makubwa kwenye nchi hii, makubwa, hakuwahi kupewa tuzo na bunge. Mwalimu Nyerere alijenga viwanda. Kuna viwanda vya nguo, Watex, Mutex, Dar Textile, Sungura Textile. Alijenga viwanda hadi vya redio, Philips pale Arusha, General Tyres. Alijenga viwanda Kibo Matches vya viberiti. Alijenga viwanda vya sukari. Alijenga viwanda vya magodoro. Alijenga kila kitu cha kutufanya to take off. Ginneries, everything that you call, ambacho kinakufanya nchi, kinachojenga msingi wa uchumi kukua, aliviacha. Leo hakuna kiwanda hata kimoja. Uongo kweli? Na kiwandani peke yake, kiwandani peke yake ndiko anakoajiriwa mtu mwenye elimu ya juu na yule asiyekuwa na elimu. Kwa sababu kiwandani anaajiriwa injinia wa kiwanda, ataajiriwa mtu wa mahesabu, ataajiriwa human resource manager. Kiwandani pia atakuwepo na mama ntilia anayewauzia wafanyakazi wa kiwanda. Kiwandani atakuwepo na technician. Kiwandani atakuwepo na mbeba mizigo. Kiwandani atakuwepo mwendesha lori. Kiwandani kila mtu anaajiriwa, mwenye elimu ya juu na asiyekuwa na elimu. Viwanda vyote vimekufa. Sasa tumekuwa nchi, kila tunachokusanya tunakiexport kwenda nje kuagiza vitu. Huwezi kuwa nchi ambayo kila unachokusanya unakitoa kesho yake, huwezi kutengeneza base ya ajira. Haiwezekani. Kwa sababu gani? Nisikilize. Sikilizeni niwaambie. Hapo kwenu kulikuwa na kiwanda cha magodoro Dodoma. Uongo kweli? Si kilikuwa Dodoma hapo? Kiliajiri watu wa wapi?
Wa Dodoma. Kwa hiyo pesa ikitoka popote na mvinyo na vitu vingine inaingia kwenye kiwanda, inakuajiri wewe. Wewe ukilipa kiwandani unajenga nyumba, unamlipa yule fundi. Fundi akipata hela ananunua mboga kwa mama anayeuza mboga. Yule mama anaagiza bodaboda amletee mboga nyingine. Bodaboda anakunywa mafuta kwenye kituo chako, wewe unamwajiri mlinzi, mlinzi ananunua kiberiti pale, pesa inazunguka hapo. Mnanielewa vizuri? Leo kwa mfano tuna bodaboda kila kitongoji nchi hii kwa mamilioni. Ndio ajira pekee vijana wetu wanaofanya. Uongo kweli? Mamilioni ya bodaboda. Mwalimu Nyerere aliacha General Tyres Arusha. Mimi nimekuwa babangu na Land Rover, tunanunua tairi za General Tyres za Tanzania. Maana yake nini? Pesa ikitoka Tarime inaingia General Tyres, inamlipa Mtanzania, Mtanzania ananunua simenti kwa mwingine, pesa inazunguka miongoni mwa Tanzania. Leo bodaboda ikiishiwa tairi, pesa inatoka hapa inaenda Guangzhou China kuagiza tairi. Una export ajira za watu wako kwenda China, utatengenezaje uchumi? Basi tuseme bodaboda, hata tairi tuseme ni complicated. Magunia ya kubebea viazi, gunia hili, gunia, magunia. Mwalimu alikuwa tunalima mkonge Tanga, tunalima mkonge Lindi, Mtwara, Morogoro, na kiwanda cha magunia kilikuwa pale. Kiwanda cha ngozi za ng'ombe kilikuwa pale. ZZK Mbeya ilikuwepo. Viwanda vya seramika vilikuwepo. Viwanda vya kila kitu mwalimu alifanya. Maana yake ni kwamba pesa izunguke miongoni mwa ndani ya nchi yetu. Leo chini ya hawa wanaosifiwa mpaka wanapewa tuzo, hawana hata nenda hapo hivi, nunua kiberiti kimeandikwa Kasuku made in Kenya. Kibo Matches imekufa. Leo Wakenya wakitufungia kiberiti tunaanza kupekecha hivi vijiti zama za mawe za kale. Tuna nchi hapo. Magunia tunachukua bilioni. Nchi hii inaagiza magunia ya bilioni 70 kutoka nje ya nchi kila mwaka. Mkonge umekufa, viwanda vimekufa, watu wanafanya betting. Mnaambiwa tatizo la ajira ni la kidunia. Sio kweli. Tatizo la ajira nchi hii sio la kidunia, ni tatizo la uongozi wa hovyo mbovu, viongozi wajinga wanaotuongoza. Umaskini wetu ni umaskini wa kutengeneza, sio umaskini aliyotupa Mungu. Unakuwaje na nchi unayoagiza njiti za kutolea nyama kwenye meno? Nchi gani? Made in China. Misitu. Nchi hii ni nchi ya pili labda Afrika kwa kuwa na misitu mingi Afrika nzima. Unaagiza toothpick made in China, alafu watoto wako wanafanya betting na wengine wanaendesha bodaboda, unawaita unawaambia nini, maafisa. Merogoni sio bure. Tunahitaji kubadilisha nchi. Watu wa Dodoma tunahitaji kubadilisha nchi. Ajira za nchi hii zinakuwa exported kwa makusudi. Leo nimetaka nizungumze jambo moja ambalo limetokea na nitazungumza mengine. Fikiria hivi. Serikali imekopa pale Dar es Salaam, na vyombo vya habari mnisikilize, imejenga barabara za BRT za mwendo kasi, si mnazijua? Serikali ikaanza kuendesha mabasi pale. Naomba ile simu yangu nisome nani Franka. Ikaanza kuendesha mabasi pale ya BRT, barabara zinaitwa mwendo kasi. Zimejengwa zile barabara, alafu tumekopa pesa kutoka nje. Zile barabara yanatembea mabasi ya mwendo kasi, hayaingiliani na basi nyingine.